Mtakatifu, Baba wa milele yote, tuko mbele yako tena katika kazi ile uliyoiweka moyoni mwetu. Baba, ni maandalio ya masomo ya vitabu mbalimbali vya Biblia, ambapo sasa tumekwisha kumaliza maandalio ya vichwa vya habari vya masomo ya vitabu, kitabu cha Mathayo na kitabu cha Marko. Hivi sasa tunaenda katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Bwana, kadri tunavyoenda na tunavyoanza, ukatubariki ili tukapate na kutafakari vyema maneno yako na namna unavyoongea nasi, imani ikaongezeke ndani yetu, nasi tukajue. Bwana, ukatufungulie siri za mbinguni, tukapate kuelewa na maandiko, tukapate kujua na namna ya kuwafundisha wengine, kwa maana maneno ya Mungu yanasema, nendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nasi Bwana umetupa ili wale ambao tutakaofundishwa tukifundishika tukafundisha na wengine, maana ndiyo maana ya mbegu na ndiyo maana ya udongo mzuri. Ukafanya mioyo yetu iwe udongo mzuri, tutakapopokea neno tukalisikie, tukalipokee, likakue, likazae moja 30, moja 60 na moja 100. Bwana, ukatupe masikio ya kusikia yenye kusikia, ukatupe na macho ya kuona yenye kuona, na moyo mlaini, moyo wenye kusikia na kuelewa. Maana tusipoelewa hatutaweza kupata imani, maana imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Basi Bwana, tunasoma maandiko, tupe kuelewa ili tukapate kuokolewa. Ninakushukuru Bwana kwa utukufu na afya na nguvu ambazo unaendelea kunijalia, endelea kuniweka hapa ambapo kwa namna moja au nyingine ni uweza wako, nafasi unaiandaa wewe, uzima ni wa kwako Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Nguvu ulizoziweka ndani yangu zote umenipa wewe. Mimi ninakushukuru, nami ni kama mtumwa, ninafanya kilicho changu, lakini ninakuomba unipe baraka pale ambapo unaona ninahitaji, kwa maana yote ninaomba kwako, sina mahala pengine pa kwenda kuomba. Basi Bwana ukatubariki na sisi ambao tunasikiliza, tukapokee baraka hizo ambazo umeziweka katika maneno ya maandiko haya matakatifu. Ni katika jina la Yesu aliye hai nimeomba na kuamini. Basi tutasoma Injili ya Luka Mtakatifu ambayo tutaanza aya ya kwanza na tutaendelea mpaka pale Mungu atakapotubarikia. Aya ya kwanza inasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuahidia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia ushahidi usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria. Hiyo ni aya ya 5. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria. Zamani za mfalme Herode wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Aya ya 8 hadi ya 20.
Kitabu cha Luka Mtakatifu kinasema, basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kula ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Kitabu cha Luka sura ya 21 hadi ile sura ya 25 kinaendelea kusema, na wale watu waliokuwa wakimngojea Zakaria wakastaajabia kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu, naye aliendelea kuwaashiria akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeti alichukua mimba, akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Aya ya 26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani. Aya 39 kitabu cha Luka kinaendelea. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani mwa Zakaria akamwambia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, nawe mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Luka sura ile ya 57 inasema, siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemuongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya nane wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyomwita. Akataka kibao, akaandika kwamba jina lake ni Yohana. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao. Na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima milima ya Uyahudi, na wote waliosikia wakayaweka mioyoni mwao, wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu, wapo aliyomwapia Ibrahimu baba yetu, ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zote. Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu, kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana umtengenezee njia zake. Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu, kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana umtengenezee njia zake, wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao, kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufunikia, kuwaangaza wakaao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Aya ya 80 inasema, yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Hilo ni neno la Mungu. Basi Mungu ni mwema, ametuwezesha kuweza kuisoma sura hii ya kwanza kabisa, na mimi ninamshukuru Mungu. Bwana wabariki sana kwa kusikiliza maneno hayo ya maandiko matakatifu. Nami ninajua nimepata kujua msingi kabisa wa wokovu katika jina la Yesu, ambavyo masomo hayo yameenda. Tumeanza kabisa wakati wa mbegu ya Yohana Mbatizaji, maana maneno ya maandiko yanasema Yesu hatakuja hata Eliya atakaporudi. Maandiko yanasema ataitwa nabii wake aliye juu na atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya. Ni kitabu cha Luka sura ya kwanza aya ile ya 17. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji ndiye Eliya ajaye, mjue hilo. Na Bwana Yesu amekuja kuleta wokovu kwa kila mtu anayesikia. Maneno haya yakawe baraka ndani ya mioyo yenu, yakafungue njia zote zilizokuwa zimefungwa katika maisha yenu. Mbegu hii ikafungue mioyo, kawe mwanzo wa uelewa kwenu, mkaelewe katika jina la Yesu aliye hai. Kama mkupata kuelewa maneno ya maandiko matakatifu ya vitabu vilivyotangulia, basi mkapata kuelewa. Katika sehemu ambapo mwana wa Mungu unahitaji kuwa makini sana ni mahala ambapo Injili ya Yesu inatangazwa na kuhubiriwa. Kitabu kipya ndio ukamilifu, kitabu kipya cha Injili. Anasema Agano Jipya, kumradhi, Agano Jipya ndilo ufunuo wa Yesu. Mungu amenipa kuuita ufunuo kwa sababu ndio ukamilifu wa mambo yote yaliyotabiriwa toka mwanzo kabisa wa kitabu cha Mwanzo hata kitabu kile cha mwisho katika Agano la Kale. Kwa hiyo Injili ya Yesu si tu maneno ya Mungu bali ni ufunuo, na Injili zote za vitabu vyote zimebeba ufunuo wa muda mfupi na ufunuo wa muda mrefu. Lakini hayo ni kwa namna ya uelewa wa wanadamu, kwa sababu kwa Mungu muda uliobaki ni mchache, ni ufunuo wa muda mchache. Ndio maana hata Yesu alipokuja alikuwa anasema, kesheni mkiomba, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa vipimo vya mbinguni muda umeisha kabisa, ni muda mchache, lakini kwa wanadamu tunaona ni kipindi kirefu sana. Ndio maana nimesema Injili ya Agano Jipya ni ufunuo. Ndio maana imejaa mambo ya ahadi na mambo ya ufunuo na utabiri. Yesu alikuwa akifundisha mambo ya sasa, alikuwa pia anatabiri mambo ya muda mfupi, lakini pia ametutabiria kwa mambo ya habari ya mambo ya muda mrefu, kama mambo ya kuteswa kwake aliongea mapema kabisa, mambo ya kusalitiwa aliongea mapema kabisa, kama jambo la Petro kumkana aliongea leo usiku.
Na kabla kucha kuja kucha, alfajiri neno likatimia. Kwa hiyo ni maneno ambayo Yesu alikuwa anasema na yanatendeka. Kwa hiyo tujifunze kwa mifano hiyo, tukijua kama yale yalitendeka na aliyasema Yesu, na hata hayo mengine ambayo ameendelea kuyasema, ambao kwa sisi kwa akili zetu tunaona ni mambo ya muda mrefu sana, lakini tujue kwa kipimo cha Mungu ni mambo ambayo yako yanatakiwa kutokea mapema sana. Tujue kabisa kwamba yatatokea. Alitupa ahadi ya Roho Mtakatifu, watu wakapokea Roho Mtakatifu, na hata sisi tunaendelea kupokea Roho Mtakatifu hata sasa. Mlango ni imani. Ninamwomba Bwana aweze kutujalia imani ya kuelewa, maana hata yeye anasema maneno, ardhi na nchi vitaisha, mbingu na nchi vitaisha, lakini neno langu halitapita. Ardhi na mbingu vitapita, lakini neno langu halitapita. Amini nakwambia, maneno ya Yesu ni thabiti na yatatimilizwa kwa wakati wake. Basi mimi ninamshukuru tu Mungu kwa kunipa nafasi na wasaa wa kuweza kutafakari Biblia hii takatifu na maneno haya matakatifu. Ikawe baraka kwenu, ulinzi, nguvu, uweza, wokovu na uponyaji ukaachiliwe katika malango ya nyumba zenu, mahala popote unaposikiliza neno hili, katika jina la Yesu aliye hai. Sante Bwana, sante na kushukuru Mungu kwa utukufu na uweza ambao umenipa na kunifanyia mimi mtumishi wako. Jina lako ni kuu na ni lenye utukufu, nami ninasema asante sana Bwana kwa kuwa pamoja nasi. Amen. Na kitu kingine haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Oh, haufananishwi na kitu kingine.